Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaitwa Mchungaji Joso Mwajojo na ni mwangalizi mkuu wa makanisa ya Unshakable Kingdom Church, na Mungu amenipa neema ya kufika mahala hapa ili kuyatenda yale ambayo alikuwa amenielekeza. Nilipata mwongozo kutoka kwa Bwana ya kwamba ninahitaji kujitenga ili aweze kunipa maelekezo ya msingi, na kwa neema yake nikaongozwa kuweza kufika mahala hapa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimekuwepo hapa kwa takriban siku 5 na nimemwona Mungu kwa namna ya tofauti sana. Na kuna mambo ya msingi ambayo ningependa nikushirikishe na wewe ndugu mtazamaji, ili kama ambavyo mimi nimepata faida katika uwepo wangu wa mahala hapa, ambayo naamini hata wewe ukiweza kufika unakuwa na nafasi ya kupata hizo faida. Mahala hapa ni mahala ambapo kwanza pana utulivu mkubwa sana, pana uwepo mkubwa sana wa Mungu. Ni mahala ambapo kama kweli unataka kukaa kupata utulivu ili uweze kuisikia sauti ya Mungu, basi hapa ni mahala sahihi kabisa pa wewe kuwepo ili uweze kuisikia sauti ya Mungu, kwa sababu kama unavyosikia pana utulivu, hapana kelele, ni eneo liko kubwa. Kwa hiyo pana utulivu kwanza wa kibinadamu kabisa, wa hali ya nje kabisa ya hali ya hewa, lakini pia mahala hapa pana uwepo mkubwa sana wa Mungu. Hakika nimemwona Mungu akinihudumia kwa namna ya tofauti sana kutokea mahala hapa, kwa sababu ni mahala ambapo unaweza ukakaa ukaomba kwa wepesi pasipo kukutana na vikwazo. Yaani rahisi kuconnect katika roho ili kuweza kuomba sawasawa na yeye atakavyo. Lakini pia mahala hapa pamenisaidia pia vile vile kupata utulivu wa kusoma neno la Mungu. Nimeweza kupata nafasi ya kusoma neno la Mungu na kuweza kuchambua baadhi ya maandiko ambayo yamenijenga kwa namna moja au nyingine, lakini pia ninaamini pia yanakwenda kuwajenga wale ambao Mungu amenipa kuwa juu yao. Lakini kama hiyo haitoshi, mahala hapa pia Mungu amenipa neema, kwa sababu mimi pia ni mwandishi wa vitabu. Kwa hiyo Mungu amenipa neema pia ya kupata vitabu viwili ambavyo nimepata maelekezo yake yote, na vyote viwili nimeviandika hata kufikia nusu. Kwa sababu ya muda tu nimeandika mpaka kufikia nusu ya kila kitabu, na hiyo nusu nitakuja kuimalizia kwa sababu maelekezo ninayo tayari, ila muda wa kuyatype hivyo vitabu tu ndio ambao sijaupata. Kwa hiyo utaona ni eneo ambalo ukikaa una nafasi kubwa sana ya kuhudumiwa na Mungu na kumsikia Mungu, kuisikia sauti ya Mungu kwa wepesi sana, kwa sababu mazingira ni rafiki kama unavyoona. Eneo hili ni kubwa, ni pana. Utaona kuna maeneo ya vibanda pale, vile vibanda 12 vile ambavyo vinawakilisha makabila 12 ya Israeli. Utaona ni eneo ambalo nilikaa na kulitumia sana, hasa kwenye swala zima la uandishi. Niweza kujifunza vitu vingi na kupokea vitu vingi nikiwa pale, na nilivitumia utulivu niliokuwa nao pale, niliweza kuandika hapo, hata kukaa siku nzima na kuweza kuandika. Lakini pia utaona kuna maeneo mbalimbali ya kwa ajili ya kuomba. Utaona kuna eneo hapa, kuna hema iko hapa kwa ajili ya kuomba. Ukijisikia kuomba unaingia kwenye hema, unaenda unaomba. Lakini mimi pia nilipenda kuna maeneo ya kule kwenye miti na majani kule, kuna eneo kule la pembeni pale ambapo kuna miti na majani ambapo mimi kwangu palikuwa pananivutia zaidi. Kwa hiyo nilikuwa natumia eneo lile zaidi kwa ajili ya kuomba. Kwa hiyo utaona ni eneo ambalo kwanza haubanwi, ni eneo pana, ni pana sana. Kwa hiyo haubanwi na unapata nafasi kubwa ya kufanya kile ambacho Mungu anakuongoza. Iwe ni humu ndani ya kanisa katika hema hiyo, iwe ni kule kwenye bustani kama unavyoona eneo hili la bustani, lakini pia hata eneo lile la kule la pembeni, kama hutaki kukutana na watu, hutaki kuonana na mtu yoyote, basi unakwenda kule kwenye kichaka kimoja, unakaa hapo na uko unasemezana na Bwana kama vile ambavyo Roho wa Bwana anakujalia kupata. Lakini pia kama hiyo haitoshi, nimepafurahia mahala hapa kwa sababu pia nilipata neema pia ya kuonana na mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel Myamba, na tulikuwa na muda wa thamani sana, tukashirikishana. Yeye ni mtu wa Mungu ambaye nimejifunza sana kutoka kwake. Ni mtu ambaye ana upendo wa kimungu wa kweli kabisa, kitu ambacho nimekifeel, nimekisikia kabisa ndani ya moyo wangu wakati niko naye. Ni mtu ambaye anakuheshimu kama mtu aliyetumwa na Mungu aliyekuja mahala hapa, kwa sababu jambo moja ambalo unatakiwa kujua, kufika mahala hapa ni huo mwongozo na Mungu, kwa sababu sio kitu cha kawaida kabisa kutokana na jinsi hapa palivyo. Kwanza ni nje ya mji ambao mpaka uje huku manake unamaanisha Haujaja tu kwa ajili ya kufanya utalii au kwa ajili ya kufanya maonyesho au kuangalia, hapana. Ni mahala ambapo ukija hakika unajua kabisa ninakwenda kufanya ninalotakiwa kulifanya. Kwa hiyo nilipata muda wa kuongea na yeye na nimejifunza vitu vingi, kwa sababu yeye kwanza amekuwa kwenye huduma kwa muda mrefu na ana vitu vingi ambavyo anavifahamu. Na kwa sababu hiyo nimejifunza vitu vingi, na hata katika hivyo vitabu viwili kimojawapo kilitokea kwenye maongezi ambayo nilikuwa naongea naye. Kwa hiyo utaanza kuona kabisa ni eneo ambalo kama unamhitaji Mungu una nafasi kubwa ya kukutana na Mungu. Na mimi nimemaliza muda wangu wa kuwepo hapa, lakini bado ninaendelea kupanga kuwepo na nitaendelea kuwepo mahala hapa kila ambapo Mungu atanihitaji kupata muda pamoja na mimi ili wa kunipatia maelekezo mapya. Na ninatoka hapa nikiwa mtu mwingine kabisa, tofauti kabisa na yule niliyekuja. Nimejifunza vitu vingi na nimebadilishwa sana kwa namna ya ndani, lakini pia hata kimtazamo, kwa vile ambavyo yeye amenifundisha na maelekezo ambayo amenipa, ambayo ninatarajia kwenda kuyaona matokeo yake kule ambako ninakwenda sasa kwa ajili ya kuiendeleza kazi ya Mungu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi aliyonipa ya kuwepo mahala hapa. Lakini pia jambo lingine la muhimu na la thamani sana ni huduma ambazo zinapatikana hapa Gethsemane Garden, mlima wa maombi. Nimependa huduma jinsi ambavyo zinatolewa. Kwanza watu wana upendo na wana ushirikiano wa hali ya juu. Ni mahala ambapo unaishi kama uko nyumbani. Kwangu mimi pamekuwa ni nyumbani, ni kama nyumbani. Tumekuwa tukishirikiana vizuri na manager Crescencia, lakini kumekuwa na watu wengine ambao nimekuwa nao karibu, wameendelea kunisaidia katika kila nilipohitaji msaada, kina Benjamin, wakina Teo, wakina Winnie, wote wamekuwa wapo. Ni watu ambao tumeishi kama familia. Kwa hiyo utaona unapokuwa mahala hapa, hakika unajihisi kabisa niko nyumbani. Kuna huduma za vyakula, hauli tu kinachopatikana, hapana. Unashirikishwa na kujua ni nini ambacho wewe unahitaji, na hicho ndicho unachopikiwa kwa gharama ambazo mtakuwa mmekubaliana. Kwa hiyo na gharama ni nafuu ambayo Mtanzania wa kawaida anaweza kuzimudu. Kwa hiyo mimi niseme tu mahala hapa ni kazi ya Mungu ambayo imewekwa kwa ajili ya watu ambao wako serious na Mungu, wanaotaka kumtafuta Mungu, wanaotaka kuhudumiwa na Mungu na kumsikia Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yao na maelekezo wanayohitaji kwa watu wanaowazunguka. Kwa hiyo niseme maneno hayo kwa uchache, niseme karibu sana na wewe ili na wewe uweze kunufaika kama ambavyo mimi nimenufaika, na wewe unayo nafasi ya kunufaika kutokea mahala hapa. Mungu akubariki. Karibu sana Gethsemane Garden, mlima wa maombi unaopatikana Kigamboni Buyuni, na hakika utamwona Mungu huyu aliye hai anaishi katikati ya wanadamu. Jambo lingine ambalo ni la msingi sana ambalo ni muhimu wewe ukalifahamu ndugu mtazamaji, ni kwamba mahala hapa kuna eneo zuri la kupumzika, kwa sababu kuna hostel ambazo zimewekwa pale ambazo zimewekwa vizuri sana na unakuwa unapata nafasi ya utulivu na pia kuna usalama, kwa sababu uzuri wa eneo hili lote limezungushiwa kwa uzio kama unavyoona, utaona kabisa limezungushiwa kwa uzio, kwa hiyo ni salama, hauingiliani na mtu mwingine yote wa nje isipokuwa wahudumu tu waliopo. Kwa hiyo kuna mahala pazuri pa kulala, unalala vizuri kwa utulivu, hapana kelele, na kwa mujibu wa taratibu huruhusiwi kupiga kelele ya namna yoyote ile, hata matumizi ya vifaa hivi vya kielektroniki huruhusiwi. Kwa hiyo panakuwa na utulivu, unalala kwa amani, ukichanganya na uwepo wa Mungu ulioko mahala hapa. Kwa hiyo unajikuta kwamba unalala ukiwa na utulivu kadri vile ambavyo Mungu anapenda kukuhudumia katika mahala hapa. Lakini pia niongeze jambo lingine ambalo pia unatakiwa kulifahamu, kwa sababu nilipopata neema ya kuongea na mtumishi wa Mungu, mahala hapa sio kwamba pameisha, mahala hapa panaendelea kuboreshwa. Mahala hapa kuna huduma nyingine nyingi ambazo zinaendelea kuja. Kwa mujibu wa mtumishi wa Mungu Mchungaji Myamba, ana maono makubwa sana. Hakika Mungu amempatia kitu kikubwa sana. Ana nafasi kubwa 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 sana ya kufanya kitu kikubwa, kwa sababu yako maono ambayo alinishirikisha, ambayo anatarajia kuyatimiza mahala hapa na kupafanya mahala hapa kuwa paajabu sana sana sana. Na mojawapo ni plani ya kutengeneza ukuta wa tafakari, sehemu ambayo unaweza ukakaa ukakutana na neno la Mungu na ukaanza kutafakari kutokea hapo. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo vipo na vinaendelea kutengenezwa, na hapa kuna process ya kuendelea kutengeneza nyumba kwa ajili sasa ya kujificha. Hivi ni vyumba vya maombi, prayer rooms, ambavyo mtu unaweza ukaingia humo ukapata huduma zote unazozihitaji ukiwa humo ndani. Unaweza ukakaa humo hata wiki hata mwezi pasipo kukutana na mwanadamu hata mmoja, Huku ukipata huduma zote kutokea mahala hapo. Kwa hiyo mimi ninakukaribisha, karibu sana mahala hapa, utapata huduma zote. Pana kila aina ya huduma ambayo utahitaji, upatikanaji wa huduma nzuri, maji safi na salama yanapatikana hapa, na hakika utamwona Mungu katika kila eneo la maisha yako. Niseme Mungu akubariki sana na nikutakie wakati mwema. Karibu sana na wewe Gethsemane Garden, ili uweze kukutana na kazi ya Mungu inayoendelea mahala hapa, nawe hakika uweze kuhudumiwa. Mungu akubariki sana.